Na Mashariki wamehimizwa kutumia mbegu iliyoidhinishwa ili kuongeza nafasi ya mavuno bora. Akizungumza huko Machakos wakati wa kongamano la kutoa hamasisho kwa wakulima kabla ya msimu wa upanzi, mkurugenzi mkuu wa Bayer East Africa John Kanyingi alisema hali ya hewa isiyotabirika katika eneo la Ukambani inahitaji matumizi ya mbegu iliyoidhinishwa na ambayo inaweza kuhimili kiasi kidogo cha mvua.
Karibisha managing director wetu.
Wananunua DK andili na kuisha. Andili
Sema MD kwamba tuna mahindi ya kutosha.
Nasikia? Hauta kwa hivyo maneno ya kuoza kwa sababu mvua
Ndogo Afrika mzima.
We fake seed, as you've pointed out, is a big challenge to the farmers because it does not only destroy the farmer confidence in what they are growing, but also you can imagine a farmer going through a whole season with fake seed and therefore they do not get what they were planting for. Means it's an economic challenge. It's also heartbreaking to find the smallholder farmers who rely on this maize seed for their food. So what we are doing is in collaboration with the government, and here I would probably just pick out KEPHIS, we run a campaign of counterfeits to sensitize farmers against counterfeit seeds.
How do we ensure that our farmers have the right inputs? Then secondly, of course, getting the right input is one thing, but also ensure working with our distributors, our retailers across the country to ensure that, in as much as the seed is available, but it's also accessible to farmers in the right quality.